Wakazi wa mkoa huu. Jeshi la uokozi nchini Kenya waendelea kutafuta miili ya watu waliopotea baada ya mafuriko. Na katika habari za michezo, Midi FC wakubali kichapo cha bao 2-1 dhidi ya IT. Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI Digital. Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu katika taarifa ya habari, utakuwa nami Eda Mwanansolo. Maadhimisho ya sikukuu ya wafanyakazi mkoani Iringa yamefanyika katika uwanja wa Samora na kuongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Peter Serukamba ambaye alikuwa mgeni rasmi. Ameweza kutoa hotuba kuhusu changamoto zao huku akitunuku vyeti na zawadi mbalimbali kwa wafanyakazi bora. Kwa Kunura George ana taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi kwa kupitia vyombo vya mkuu wa mkoa, Comrade Peter Serukamba amewaasa wafanyakazi juu ya utendaji kazi kufuata sheria na kujiwekea akiba, kwani vikwazo ni vingi kama magonjwa na umri vinaweza kuathiri utendaji kazi.
Niwaombe sana ndugu zetu wa sekta binafsi kuhakikisha muda wote tunaongozwa na sheria katika kushughulikia masuala ya wafanyakazi. Uonevu, ujanja ujanja, mapunjo ya maslahi kwa hila hayatakuwa na nafasi katika mkoa wetu wa Iringa. Serikali ikishirikiana na vyama husika hatutakaa kimya hata kidogo. Hapa ndipo niweke msisitizo kwa vyama kuhakikisha vyama msiwe legelege katika kutetea maslahi ya wanachama wenu. Kazi kubwa ya kiongozi ni kujenga hoja na kukabiliana na changamoto za waajiri wajanja wajanja. Historia kama ilivyoeleza hapo mwanzo, huko nyuma mambo hayakuwa rahisi sana. Mifumo ya ukandamizaji ilitawala duniani kote. Madai ya wafanyakazi yalifikia hadi kupoteza maisha ya watu. Lakini sisemi sisi sasa tufike huko, kwani nchi yetu kwa kuwajali wafanyakazi wake imekuwa mifumo rafiki ya majadiliano na maafikiano. Ndugu wafanyakazi, niwapongeze wale wote ambao leo watapata kutambuliwa kuwa ni wafanyakazi bora. Hongereni sana. Lakini pia niwaombe kuzidisha juhudi kwa kutumia maarifa kuendelea kutekeleza majukumu yenu. Ndugu wafanyakazi, tukumbushane kuwa muda unaenda na wakati kukuta. Hivyo tusitarajie kuwa siku zote tutakuwa kazini. Tunaweza kutoka kazini kwa umri, magonjwa, uzee na kuzeeka. Hivyo naomba kukumbusha kila mmoja wetu kujiwekea mipango mizuri ya kustaafu au kusafishwa. Na hapa nataka niwaombe ndugu wafanyakazi na niwashawishi tuanze utaratibu mpya wa uwekaji akiba. Hili ni jambo la msingi sana kwa maisha yajayo, kwa familia yako na kwa wewe binafsi.
Wafanyakazi kutoka vyama mbalimbali wamezungumza juu ya mapokeo ya hotuba, ugawaji wa vyeti na zawadi walizopokea kutoka kwa mgeni rasmi huyo. Mfanyakazi kutoka chama cha wauguzi amesema kuwa cheti na zawadi alivyopata vimempa kasi na motisha kuendelea kufanya kazi, na kwa wale wasiofanya kazi kwa bidii kujitoa kwa moyo na kuipenda kazi wanayoifanya.
Nafurahi sana katika siku ya leo ambapo mwajiri wangu pamoja na watumishi wenzangu wameniona kwamba mimi nastahili kuwa mtumishi hodari. Hivyo na furaha sana katika siku ya leo. Na hata hivyo nashukuru kwa sababu hii ni siku ya pekee kwa watumishi. Ninaamini kwamba matatizo yetu mengi tumeyaongelea hapa na mama yetu Dr. Samia Suluhu atakuwa amepata maneno yetu haya na atafanyia kazi. Nashukuru sana. Mimi napenda kuambia jamii na watumishi wenzangu kwa jumla kwamba jamani, tufanye kazi. Siku kama ya leo au mwajiri wako akitambua unachokifanya ni furaha kubwa sana, ni hamasa kubwa sana kwa kweli. Mimi nasema kweli, kuanzia kesho itakuwa kama sio mimi yule wa siku zote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, anayefuata anaitwa Edina G Mwashambwa, Anafanya kazi NIRC, huyu ni afisa kilimo, amezawadiwa cheti na shilingi 500,000.
Nafikiri nitaendelea kufanya kazi zaidi Zaidi, kwa sababu hapa nimepata ari na msukumo wa kufanya kazi kwa bidii ili angalau mwakani tena nionekane tena.
Kwa cheti nilichokipata kwa kweli kimenipa motisha kubwa, kwa sababu tupo wengi tunaofanya kazi hiyo, lakini kati ya watu zaidi ya 200 mimi nimekuwa mmoja kati ya watu watatu tuliopata cheti.
Mheshimiwa mgeni rasmi, anayefuata anaitwa Leokadia Mlamka, anafanya kazi kituo cha afya Ukutani.
Kwa hiyo kimenipa motisha kubwa sana na naongeza bidii katika kazi yangu na hasa kwa kumhudumia mgonjwa.
Huyu ni muuguzi, amezawadiwa cheti na shilingi 300,000.
Wanafunzi wanufaika wa mikopo ya bodi wameombwa kufika katika ofisi ya afisa mikopo chuoni hapo ili kuweza kusaini ada zao kutokana na mabadiliko yaliyoletwa na bodi ya mikopo katika vyuo vyote nchini Tanzania. Mwanahabari wetu Alex Ogesa ana undani wa taarifa hii.
Kaimu afisa mikopo Chuo Kikuu cha Iringa Faraji Mbwanji amezungumza na Digital kuwa utaratibu wa kusaini ada umebadilika kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza hadi wa tatu, ambapo ameelezea aina mbili za kusaini ada kwa wanufaika wa mikopo kwa kutumia app au tovuti ya Google, na kuwataka wale wanaosaini kupitia tovuti ya Google kufika ofisini kwa ajili ya kukamilisha malipo ya ada zao.
Napenda kuelezea utaratibu wa kusaini ada kupitia bodi ya mikopo. Utaratibu umebadilika. Mara ya kwanza wanafunzi mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu walikuwa wanasaini kwa kupitia shiti ambazo zinatoka bodi ya mikopo. Lakini kwa sasa utaratibu umebadilika. Ada inaingia kupitia meseji ya mwanafunzi, anajulishwa kwamba tayari ameshalipwa ada, atembelee mtandao husika kwa ajili ya kusaini ada. Kuna aina mbili ya kusaini ada. Kwanza kabisa anaweza kusaini kwa kutumia Google. Akisaini kwa kutumia Google, message itamuhitaji aweze kutembelea ofisi ya afisa mikopo kwa ajili ya kuconfirm ada yake. Aina ya pili ni kusaini kwa kupitia app. Akisaini kwa kupitia app hatahitajika kufika ofisi ya afisa mikopo.
Pia ametoa wito kwa wanafunzi ambao hawajasaini kuhakikisha wanasaini ada zao licha ya kufanya jitihada ikiwemo kupita madarasani kuwahimiza kusaini ada zao ili kuepuka usumbufu kwa wanafunzi, chuo pamoja na bodi ya mikopo wakati wa kuhamisha fedha hizo kutoka bodi ya mikopo.
Wito wangu kwa wanafunzi ambao bado hawajasaini, pamoja na juhudi kubwa ambazo tumezifanya kupita madarasani, kuwaelimisha baadhi ya madarasa, lakini pia wakati mwingine tumepiga simu kuwaita, lakini bado hawajafika ofisini. Wito wangu ni kuwaomba na kuwasisitiza, wasipofanya hivi pesa hii inaweza kuexpire, lakini pia inachelewesha zoezi la kuhamisha pesa hizi kutoka kwenye akaunti ya bodi na kuingia kwenye akaunti ya chuo, hatimaye kwenye mfumo husika wa malipo ambao unamrahisishia mwanafunzi kujua kiasi alicholipa na kiasi anachodaiwa SMRS, ili aweze kufahamu mapema kwamba bodi wameshakamilisha malipo yake.
Kwa upande wa wanafunzi wametoa maoni yao kwa wanafunzi wenzao ambao ni wanufaika wa mikopo kwa kusaini ada ni jukumu lao ili kuepusha usumbufu utakaoweza kujitokeza hapo baadaye.
Kwa ushauri kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa tatu, wale wote ambao ni wanufaika wa loan boards kuhusu ada kwenda kusaini, ningeomba mimi binafsi cha kuwashauri waweze kufika mapema ili kusaini ada zao ili kuepuka na usumbufu ambao unaweza kujitokeza pale ambapo hela itakuwa imesharudi tena.
Swala zima la kusaini ada ni jukumu la mwanafunzi. Pale ambapo bodi imetoa ruhusa na ishatoa tangazo kuwa ada itaenda kusajiliwa wakati fulani mpaka wakati fulani kwa wanafunzi ambao wameomba kulipiwa ada, basi ni jukumu lao wao kama wao kuweza kufuatilia hiyo ratiba na kwenda na hiyo ratiba. Endapo mwanafunzi atachelewa au atashindwa kusaini ada yake kwa wakati, hayo yote inakuwa ni chini yake, sababu ni matakwa yake na pia ni mazingira yake ya wewe ya kuweza kumpa uhuru wa kuendelea kusoma.
Hayo yalikuwa maoni ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambao wametoa ushauri kwa wanafunzi wenzao ambao bado hawajaenda kusaini ada wafike ofisini kwa ajili ya kusaini. Nikiripoti habari hii ni mimi Alex Ogesa, UoI Digital.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa. Naam, tumerejea tena mtazamaji wa UoI Digital. Hii ni taarifa.
Ya habari na sasa ni habari za kimataifa zinazoletwa kwako na Pierre Akizimani.
Ya kutoa msaada, wanaendelea kutoa msaada kwa kuwasaidia watu waliokoseshwa makazi yao na kuwapa huduma muhimu wanazozihitaji.
Watu wengine. Sisi tulipatikana.
Asante Pierre Akizimani kwa kutukamilishia habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Nikusihi endelea kuwa nasi. Mchezo kati ya Midi FC na IT umetamatika kwa timu ya IT kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kuifanya IT kupanda na kuwa nafasi ya pili wakiwa na alama 4, wakati Fabec wakiongoza kundi B wakiwa na alama 6. Beatus Emmanuel anatuarifu zaidi.
Huo umechezwa katika uwanja wa Kigonzile na kuibua taharuki kwa Midi FC kwa IT kujinyakulia pointi tatu muhimu. Baada ya mchezo huo kutamatika, walimu wa vikosi vyote viwili wameeleza jinsi mchezo ulivyokuwa, huku mwalimu wa kikosi cha Midi FC akilalamikia kiwango cha wachezaji wake.
Na hilo weekend tuna mechi ngumu sana ya mwisho dhidi ya Fabec, lakini mimi kama kocha huwa nafundisha wachezaji jinsi ya kutengeneza nafasi. Kama mchezaji anafika golini ameshatengeneza nafasi, basi jukumu la kusukuma mpira kwenda golini ni jukumu la mchezaji. Kwa mimi nitawasisitiza tu katika uwanja wa mazoezi, nami nitafanya vizuri. Mpira wa miguu ni mchezo ambao ni wazi, ni wana haki ya kufanya hivyo, lakini sisi kama makocha, kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji wa Midi FC tunaahidi jambo jema kwa mechi ijayo ya Fabec tutafuzu katika nusu finali.
Kikubwa kwa wachezaji niwapa spirit toka muda kabla hata mechi yenyewe kuanza, niwaambia kwamba leo mechi ya leo ni zaidi na zaidi tunahitaji ushindi, hamna kitu ambacho tunahitaji kingine, na nizidi kuwapa hamasa na kuwazidi kuwatia morali ili tuweze kupata matokeo. Kiukweli mpinzani siwezi kusema alikuwa ni mbovu, mpira ni mchezo wa makosa siku zote, alikuwa ni mzuri, lakini mpira siku zote tunavyojua ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo utakapokosea unaadhibiwa. Kwa hiyo alifanya mistake na sisi tukaweza kuzitumia, na sisi kuna makosa tulifanya akashindwa kuyatumia, basi na sisi tumeweza kuibuka washindi.
Kwa upande wa manahodha wa timu zote mbili waliweza kuzungumzia mchezo huo na kila mmoja alieleza hisia zake baada ya mchezo huo kumalizika.
Mchezo umemalizika na tumepoteza pointi tatu zetu muhimu siku ya leo dhidi ya timu ya IT. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeanza salama, umeisha salama japokuwa kuna majeruhi ambayo yametokea, lakini hii inatupa chachu kuelekea mchezo unaofuata, kwa sababu mchezo unaofuata ndio umebakia, ndio mechi yetu ya mwisho. Means kwamba tukipoteza mechi ijayo tutakuwa tumeishia pale. Kwa hiyo naomba timu ijitoe, makocha, mashabiki na wadau wote wa mchezo na mashabiki wote wa Midi FC waje kwa wingi watusapoti ili tuweze kushinda mchezo unaokuja.
Kikubwa zaidi mimi naamini mifumo ya kocha. Kocha alikuwa vizuri kwenye mifumo na ndio maana tunaona hata sabu zake alikuwa amepiga sabu za kiufundi. Kwa ni hivyo tu, kikubwa nashukuru Mungu. Kila game ni ngumu. Hata wachungaji wenyewe unaweza ukasema kwamba sio wabovu sababu wana kikosi kizuri. Kikubwa zaidi sisi hatudharau game. Kila game kwetu ni finali. Kwa ni hivyo tunapambana.
Ni mchezo umemalizika kwenye dimba hili la Kigonzile, mchezo wa kundi B ambao umezikutanisha timu mbili, IT dhidi ya Midi FC, ambapo Midi FC imeweza kupoteza mabao 2-1, mchezo ambao IT amepanda nafasi ya pili kwenye kundi B. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Kigonzile, mimi ni Beatus Emmanuel wa UoI Digital.
Kabla ya kuhitimisha habari, tupate msamiati wa leo unaoletwa kwako na Mwanahija Masali.
Karibu mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika kipengele chako pendwa cha msamiati wa leo. Na leo nimekuletea msamiati mdabwada wenye maana ya vazi lililochakaa na kuchanika chanika. Na moja kwa moja ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati mdabwada.
Mwanafunzi wa UoI. Neno la leo mdabwada. Sai alivaa nguo mdabwada ndio maana hakupendeza.
Neno la leo mdabwada, au sio bana? Mdabwada naweza nikaitungia sentensi. Wasanii wengi wa Bongo Flava, wasanii wengi wa kizazi kipya tunapenda kuvaa midabwada.
Bila shaka umepata kuona wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitoa mifano ya sentensi ambayo inahusiana na msamiati mdabwada. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hichi, ningependa nikuache na mfano mfupi wa sentensi inayosema kwamba sipendelei kuvaa midabwada wakati wa matukio maalum. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Rebeka amevaa mdabwada, na hiyo ndio maana halisi ya msamiati mdabwada.
Na huo ndio mwisho wa habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya chumba cha habari, nipende kukushukuru kwa kuandamana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Eda Mwanasolo, nikutakia wakati mwema, asante na kwa heri.